Wanawake wajasiriamali nchini wameombwa kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na wadau wa maendeleo ili kusaidia kupata mitaji na mafunzo ya uendeshaji wa miradi wanayoanzisha. Akizungumza wakati wa mafunzo yaliyohusisha wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuhusu utengenezaji wa sabuni, mkufunzi wa masuala ya ujasiriamali Bi Margaret Minja amesema dhamira ya mafunzo hayo ni kuwawezesha akina mama hao kupata stadi na ujuzi utakaowawezesha kuondokana na utegemezi.
Au naweza nikasema kutoka kwenye maisha tegemezi, kutoka kwenye maisha ya kukaa tu kwamba mbona mimi, mbona mimi, kumbe ana uwezo wa kuja kama hivi leo kujifunza na akasema nijifunza siku fulani tarehe 5 mahali fulani, na uwezo kufanya mwenyewe. Mwalimu, nimekosea hapa, naomba nielekeze nifanye nini hivyo. Lakini lengo letu ni kuwasaidia wamama kutoka kwenye dimbwi la umaskini au kwenye kujitoa kwenye hali ya kuwa tegemezi, wasiangalie tu kitu kimoja.
Hii itasaidia kwamba tutoke mahala tulipo tuelekee mahala pengine, kwamba tujitoe kwenye wimbi la maskini kina mama.
Kwa hali hiyo tulikuwa tunaomba msaada wa serikalini au kwa wadau wote ambao watasikia waweze kutusaidia ili tuweze kupata msingi wa kutosha, kwa sababu hapa tumekuja kujifunza lakini hatujawa na msingi wa kutosha. Kwa mfano hapa sabuni zinahitaji vifaa vya kutengenezea, zinahitaji vyombo, lakini sasa uwezo hatuna.